Wokovu au katika Mungu, nini cha kufanya ninapokutana na mabaya, ninapokutana na mateso, nikiwa ndani ya wokovu huu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninapokutana, nini cha kufanya? Nifanye nini ninapokutana na mateso, ninapokutana na mabaya ndani ya imani hii, ndani ya wokovu huu tuliopewa na tunaoendelea nao? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu nisipojua cha kufanya, ndio maana unakuta wengi wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baba mwenyewe pia wakati mwingine niseme kwamba nikimnukuu, alifungua dirisha sema ukiona kwamba mateso haya yamezidi, wewe nini? Wewe kaangalia tu kwa jirani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukaangalia tu kwa jirani, lakini ukiwa tu na ufahamu sahihi, nikiwa tu na ufahamu sahihi na uelewa, Bwana Yesu asifiwe sana, utaamini tu kwamba nini cha kufanya.
Amen.
Je, nikae pembeni? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikae pembeni, hii mechi waicheze kwanza wao. Ushindi ukipatikana mimi nitakuja kushangilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna kushinda na kutokushinda. Kwa hiyo nimesema kwamba nini cha kufanya ninapokutana na mateso au mabaya katika wokovu au katika Mungu. Kwamba jibu limesema kwamba ninapokutana na mabaya au nitakapokutana na mateso nikiwa ndani ya wokovu, nini cha kufanya? Ni kuendelea kubaki katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kuendelea kubaki katika Mungu, ni kuendelea kubaki katika elimu ambazo zimenisaidia, ni kuendelea kubaki katika elimu ambazo zimetusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu ni njia pia ya shetani kuleta mateso au kuleta mabaya ili utoke kwa Mungu, ili nitoke kwa Mungu. Hiyo pia ni njia ya shetani, kwa sababu shetani hatumii njia ya kukufurahisha tu, hatumii njia ya kunifurahisha tu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli furaha au amani fulani hivi, furaha yoyote ile, wakati mwingine inaweza ikanitoa kwa nani? Kwa Mungu, inaweza kunitoa katika imani. Lakini pia hata mateso, kwamba ngoja nimpelekee teso hili, ngoja nimpelekee ugonjwa huu. Je, ataendelea kushikamana na Mungu wake? Ataendelea kushikamana na utimilifu wake? Kama vile tunaona kwamba katika Ayubu, Bwana Yesu asifiwe sana, alipitia katika mateso.
Amen.
Je, katika mateso yale na mabaya yale ambayo alikutana nayo, je, alifanya nini? Alimwacha Mungu wake? Lakini tunaona kwamba hakumwacha nini? Hakumwacha Mungu wake. Lakini mtu wake jirani pale pale ndio aliyokuwa nini? Aliyokuwa mtu wa karibu sana kumshawishi aachane nani? Aachane na Mungu wake. Kwa hiyo hata mimi hata sasa naweza nikawa na mtu wa karibu.